Hivi nikuulize, ni lini utaacha tabia yako? Umepata furaha sasa? Doini, usifikiri kwamba utayaharibu maisha yangu. Kama Mwenyezi Mungu ameniandikia, hakuna binadamu yoyote atakayechukua. Na usifikiri kwamba utamrudisha mwanangu nyuma, hatorejea nyuma. Wakati wote atakuwa anaenda mbele. Na sitowaogopa wewe na mwanao kwa sumu mnazotapakaza. Mnaniita mimi ni mchawi, lakini Mwenyezi Mungu pekee ndiye atakayejibu swali hilo. Naona umekosa mtu wa kuongea huko nyumbani kwako, umeamua kuja kunipigia kelele hapa. Mambo yako yananihusu kitu gani? Wewe na mimi tuna undugu gani? Wewe na mimi tunajuana vipi? Sikiliza nikwambie Debora, sijawahi kuwa karibu na wewe wala sijawahi kukutaka hata usogee karibu na mimi. Unajua ni kwa sababu gani? Mwanamke mchawi, uliniulia kaka yangu. Kama kaka yangu angekuwepo sasa hivi, nisingekuwa napitia shida ambazo ninazopitia sasa hivi. Ukamloga, ukaamua kumuua kabisa. Naona wakati nikiwa na mloga na wewe ulikuwepo hapo, kwa sababu kama mimi nitakuwepo ni mchawi, wewe utakuwepo ni mchawi mkuu, na ndio maana matatizo yatakutokea. Na bado usitegemee kwamba utamfanyia mtu jambo baya ukawa ukapata mazuri. Mabaya yatalipwa hapa hapa, hakuna mahali pengine ambapo yataenda. Doini, nimekuvumilia sana kwa muda mrefu, lakini kwa sasa tutapigana jino kwa jino na sitokuacha uende tu hivyo. Hivi wewe, kama kweli mume wako alikuwa anakupenda, mbona hakukuachia kitu chochote? Kama alikuwa ajui kwamba wewe ndiye muuaji, mbona hakukukabidhi kitu chochote? Akaandika maandishi nipate. Sikiliza nikwambie wewe Debora, unaweza kuwadanganya watu wote, lakini mimi Doini huwezi kunidanganya. Na ninasubiri kaka yangu aweze kufika huko anakoelekea. Mateso utakayopata katika hii dunia, bado sijakupa mateso sawa sawa. Unafikiri unaniweza mimi? Hata dakika moja huwezi. Nani asiyejua kwamba wewe ziki zako ndo zilizokuwa zinakufanya unakuwa karibu na mume wangu na kumwambia maneno ya uongo? Uko wapi sasa hivi? Ilifikia hatua mpaka unamwambia mume wangu kwamba huyu mtoto sio mtoto wake. Ulitaka mwache mtoto wake Ana na aweze kumhudumia mtoto wako Mansuni, kana kwamba wewe ulizaa na kaka yako. Unajua Doini, yani nikikuangalia hivi najisikia kinyaa. Yani sijui wewe ni mwanamke wa namna gani hata kidogo. Nani asiyejua ulikuwa unahangaika hangaika? Tuna uhakika gani kwamba huyo Ana ni mtoto wa kaka yangu? Acha mambo yako wewe. Nitasema hivyo kila wakati mpaka uweze kututhibitishia kwamba huyo mtoto alikuwa ni mtoto wa kaka yangu. Doini, utateseka sana katika maisha yako. Utateseka sana kwa sababu vitu unavyovitaka havitokaa vipatikani kwa sasa. Mama, mimi sipendi tabia yako hata kidogo. Unawezaje kumleta yule mkaka mdogo hapa nyumbani? Unataka sisi tujifunze nini? Mama, tambua una watoto wakubwa. Yule kijana ni mdogo sana kwako. Kwa nini unamfanya kama yule ndo baba yetu wakati baba yetu yupo? Ndio, acha kama ni mlevi, lakini sio kuweza kuja na yule kijana hapa. Hivi wewe unaniambia hivyo kama nani? Unaniambia kama nani hivyo? Yaani unataka kujidai kwamba wewe sasa ni mtakatifu, unaweza kumpangia mama yako ni kitu gani cha kufanya na kitu gani cha kutokufanya? Eti Flora, sio kwa sababu nimenyamaza ukafikiri kwamba mimi ni mpumbavu. Mama yako nina akili timamu. Kama utaki yule, nimeshakwambia ni baba yako. Yule mlevi yule, yule mlevi mbwa, sio mume wangu, ni baba yenu, lakini sio mume wangu. Umenisikia vizuri wewe? Siwezi kuwa na mwanaume analala huko barabarani akishalewa. Hivi mama, unajisikiaje sisi tunavyosema huko barabarani kwamba mama yao anatembea na kijana ambaye ni rika sawa na wanaye? Unaona furaha mama? Sikukatazi kuwa na mtu unayempenda katika maisha yako, lakini basi tuchagulie basi hata baba anayeeleweka. Ni baba gani yule? Kwanza anavaa suruali zimetoboka, nywele zimesimama kama msumari, yani namchukia yule mkaka ajui tu. Ni nini hichi mama? Kwa nini unataka kututia aibu? Unatufanya sisi kama watu wajinga jamani. Mama, yani unanihuzunisha sana. Una bahati Flora, una bahati ya mtende, la sivyo ningekupiga. Huwezi kunipangia ni baba gani ambaye unamtaka. Pumbavu kabisa wewe. Huwezi kunipangia ni mwanaume wa aina gani ambaye unataka awe na mama yako. Unanitukana matusi mama yako, unataka kunivua nguo. Wewe ni mtoto tu, utabaki katika nafasi yako ya utoto. Hayo mambo mengine hayakuhusu.
na utakiwi hata kuyajua yanaenda vipi. Nadhani umenielewa. Sitakiwi kujieleza sana, pumbavu wewe. Hata kama ukinipiga mama, bado ukweli utabaki pale pale kwamba yule kijana simtaki na wala sitaki kumuona. Mama, usisahau kwamba mimi ndo ambaye ninahudumia hii familia. Alafu yule kijana anakuja anakaa tu na kula chakula ambacho nimetafuta kwa jasho kubwa sana. Angalau basi hata ungemwacha basi hata Ruthi tuendelee kusaidiana naye. Umemfukuza kama takataka. Bado shida tunazoendelea kuzipata uwezekana ni wewe ndo sababu. Mama, kama utashindwa kujitambua, nakwambia tena, mimi nitaondoka katika hii nyumba. Unavuka mipaka ya utoto, unavuka mipaka ya utoto. Unatakiwa usimame katika sehemu ambayo imeandikwa mtoto na usivuke hapo. Unataka kwenda nenda popote, wewe si wa kunipangia maisha. Kwa hivyo vishingi 200 300 nimekutunza kutokea tumboni, unakuja kunipigia kelele na 200 300. Flora, naomba utoke mbele ya macho yangu kabla sijakugeuza ukawa mkate.
Binti mdogo, umemwona mama yako leo hapa dukani? Ameweza kufika hapa dukani ama na leo pia hakuweza kufika dukani?
Shikamoo baba. Mama alikuja na kisha kuondoka tena.
Sasa ni vizuri. Nimefurahi kama alikuja na kisha kuondoka. Nilitaka kuzungumza na we mambo mawili matatu. Hebu nisikilize. Ukikubaliana na mimi katika jambo hili, na kuhakikishia tena, nitakupatia mambo mazuri ambayo wewe mwenyewe hautoweza kuamini. Shida zako zote nimezisikia, na mimi ndiyo ambaye nitakaye kusaidia katika hizo shida uweze kutoka. Sio huyu mama yako, hawezi kukupa msaada zaidi ya kukuajiri hapa.
Ndiyo baba, nakusikiliza. Ni jambo gani hilo ambalo ulitaka kunisaidia?
Masuala ya baba yanatoka wapi tena, binti mzuri? Sikiliza nikwambie, mimi ninachotaka ni kitu kimoja. Nataka uweze kuwa karibu na mimi. Utakapokuwa karibu na mimi, mambo mazuri yatakuwa yanakuja. Utanitimizia haja zangu zote ninazotaka kutoka kwako. Nitakupangia sehemu nzuri na nitakufungulia biashara kama nilivyomfungulia mke wangu hii. Nadhani unanielewa vizuri, si ndio?
Baba, mimi nataka ukinifungulia hiyo biashara na mama naye ajue. Kuwa karibu na wewe, kuwaje karibu na wewe? Baba, tafadhali usikute ni hivi ninavyofikiria, kwa sababu mimi siko tayari kabisa kuwa karibu na wewe. Na kama hiyo biashara mama hatoijua, basi sitotaka biashara ya namna hiyo. Hiyo itakuwa ni biashara ambayo haina maadili.
Hebu acha upumbavu na utoto wewe. Ni biashara gani ulishakutana nayo ina maadili? Huko barabarani ukiangalia biashara hivi unaona ina maadili? Ukiwa na njaa huchagui ni jembe gani ambalo unataka kulima nalo. Mkulima hata siku moja hachagui jembe. Wewe umekuja hapa na shida zako, umekuja unanyanyasika, unalialia, unafikiri kwa machozi unayolia hapa ndipo utakapopata maisha mazuri. Lazima uongee na wazee kama sisi ili tuweze kukusaidia. Umesikia?
Kwa kweli mimi sitoweza kufanya hivyo. Ni afadhali nisiwe na hiyo biashara. Huyu mwanamama amenisaidia sana. Hata kama ndiyo nitasema hakunisaidia, lakini kama sio yeye kuniweka katika hili duka, labda leo hii mimi ningekuwepo huko barabarani, labda hata kubakwa nilishabakwa. Baba, sitoweza kumsaliti huyu mwanamama. Tafadhali, naomba uondoke. Nitakuja kumwambia huyu mwanamama haya yote ulioniambia.
Sasa nisikilize we binti mwenye kichwa kama utambi wa jiko za mafuta za zamani. Ukisubutu kufungua mdomo wako na kumwambia mke wangu hapa dukani hautokaa tena, nitakufukuza mbali kabisa. Halafu nione huo msimamo wako utaenda wapi. Utaishia huko barabarani, watakubaka na kukuambukiza magonjwa, na utaona kama kuna mahali popote utakapoenda. Wakati ni wa kwako kufikiria. Nimekupa siku moja tu ya kuweza kufikiria, la sivyo nitakufuta hapa kama fagio ambalo limevunjika vunjika.
Kuzo jamani, nini tena? Mbona umekaa kwa unyonge namna hiyo Kuzo? Kuzo, unajua matatizo yako yote unaweza ukanibebesha mimi. Kuzo, kwa roho yako nzuri utakiwi kukaa na matatizo, utakiwi kuwaza. Tupe sisi wenye heka mjini hapa.
Kuzo, tunaweza kuyabeba matatizo yako sijui kama kitu gani. Kuzo, nini shida? Usije ukaniambia ni lile janga la taifa ambalo shangazi alilifanya, kile kitendo cha kiharamia shangazi alichokifanya. Shangazi kafanya kitendo kibaya, lakini Kuzo, ipo njia ya kuweza kumlipizia shangazi. Mbona hutakiwi kukaa namna hiyo eh?
Hivi Ana, kuna siku uliwahi kuishiwa maneno kweli mdogo wangu? Kwa sababu wewe maneno unayoongea ni mengi sana. Unaongea sana. Yaani kuliko kitu chochote, yaani unaongea mpaka basi. Ni nini changamoto? Eh? Ana, unapatwa na nini mdogo wangu? Kwa nini unaongea hivyo? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi sina tatizo na mama. Aendelee kufanya vile anavyovifanya, lakini msimamo wangu uko pale pale. Nitakuwa karibu na Ana as much as I want.
Kuzo jamani, umetupia hadi Kiingereza jamani. Kuzo, hata ujue kwamba sisi wengine jamani, elimu zetu jamani zinaenda mbele zinarudi nyuma Kuzo. Yaani hapo mwisho ulipomalizia Kuzo nilitamani nijue umbea huo, we ubuyu cha Kuzo. Lakini umemalizia na kizungu Kuzo. Yaani unajua hicho kizungu ulivyoongea miguu yenyewe imetetemeka. Nimesikia kama inataka kuingia ndani, inataka kutoka. Jamani Kiingereza jamani. Mimi ningekuwa najua Kiingereza jamani, ningekuwa nawatesa watu kama nini yani. Ningekuwa naongea huku na kule, nasema maneno pale, yani natupia tu neno tu ili mradi watu waniulie msomi. Lakini ndio hivyo.
Ingekuwa vizuri badala ya kuongea hayo unayoyaongea, kwa sababu hata sikuelewi unaongea kwa sababu gani na unaongea ni vitu gani, ungenikorogea chai mimi niweze kunywa chai niweze kwenda kazini, kwa sababu nikikaa katika hii nyumba naona kabisa kichwa kinaniuma, na jinsi ninavyoangalia watu wa huku nyumbani, sijui kama wanajua vitu ambavyo wanavyovifanya sivyo vitu sahihi. Lakini hebu nipikie chai hapo mara moja niweze kunywa na kuondoka zangu, kwa sababu siku hizi inaonekana hamjali vitu vingine, yani mnajali vitu ambavyo visivyokuwa na msingi kuliko vyenye msingi huku nyumbani.
Kuzo kweli jamani, umechanganyikiwa. Unajua Kuzo, mimi nilishapika chai kitambo, nimebadilisha tu chupa Kuzo, ngoja nikutengee. Ah jamani Kuzo, wamekuvuruga Kuzo. Yaani wamefuta ubongo wako wote Kuzo. Yaani sasa hivi hey, shangazi inabidi aache. Jamani mimi nampenda Kuzo wangu. Kuzo wangu sipendi ukikaa ukiwaza. Kuzo unajua, sikiza nikwambie, shangazi kanifuata kaniambia unajua Kuzo alipoenda sijui nini nini, kaanza kuniuliza maswali. Eti anajidai kwamba vile anajifanya kama vile mimi yani nianze kumwambia kwamba wewe umeenda wapi, sijui Yohana, sijui nini, kama vile yani mimi nikajidai kama sijui Kuzo. Mimi siwezi kukusaliti Kuzo wangu.
Tafadhali naomba uniandalie hiyo chai kabla sijachoka, manake kichwa kinaweza kikabasti.
Mama nini tena jamani? Mbona unanipiga jamani mama? Nisikilize kwa makini Jamila. Hili ni duka, hili ni duka, sio sehemu ya kuja kuchezea. Umesikia wewe? Aliyekwambia uje ukae katika hili duka ni nani? Nilimkabidhi Akida hili duka na sikukukabidhi wewe. Sasa kwa nini umeshika duka langu? Jamila, usije ukavuka mipaka yako ambapo nilipokuambia hata siku moja. Unanijua mama yako namna ninavyoweza kuwa kichaa mara moja. Mtu yoyote anayecheza na pesa yangu, maana yake ni kwamba anacheza na mimi. Fanya mchezo na vitu vyote, lakini usicheze na pesa yangu tafadhali. Kweli mama, unanipiga kwa ajili ya kukaa dukani? Sasa kama huyo msichana wako uliyemwacha hapa dukani alikataa kukaa dukani, ina maana tungefunga duka? Sio wewe mama ulikuwa unalalamika kwamba huwezi kuuza kitu chochote na upati pesa yoyote, ukawa hadi unataka kuchanganyikiwa. Sasa kosa langu ni lipi mama? Ni nini ambacho mimi nimekifanya cha tofauti? Mama, kwa nini unakuwa unafanya vitu, yani unanipiga kabisa kwa mimi kukaa dukani na kukutafutia pesa? Mama, mimi sijapendezwa kabisa na kitendo hicho. Sijapendezwa hata kidogo.
Hata siku moja Akida hawezi kukataa kukaa dukani. Akida hawezi kukataa kukaa dukani. Yule mtoto wa watu nikamwacha katika kitanda kizuri ili aweze kunyosha mgongo na kuweza kufikiria kwamba asubuhi anaweza kufanya kazi, lakini uliweza kumfukuza. Sasa hivi umenikazia macho eti mama natafuta pesa. Unatafuta pesa wewe ni nani? Toka lini wewe ukaweza kutafuta pesa? Sikiliza nikwambie wewe Jamila, mwenye kichwa kama goribo ambayo imetobolewa katikati na ikapitisha upenyo, alafu hata haiwezi kufikiria vizuri. Usiniletee wizi. Pesa zangu zote ulizoiba hapa dukani utaleta.
Mama, mimi nimeiba nini sasa? Mbona sijaiba kitu chochote? Mama, unaona sasa? Yaani umeshaanza kuniita hadi mwizi. Ndio vitu ambavyo mimi sipendagi mama yangu. Nikitoa msaada naonekana ni mbaya. Ni kwa sababu tu sifanyi kazi yoyote. Yaani mama, uko tayari kuweza kumwamini mtu wa nje, lakini sio mtoto wako. Sawa.
Nimeelewa nafasi yangu katika hii familia. Mama yangu mwenyewe hanijali na wala hanipendi kwa kitu chochote. Sawa mama, nitamwachia huyo Akida aweze kukaa hapa na kuuza, alafu tutaona mwisho uko wapi.
Kabla hujamkabidhi Akida hili duka, nataka unipe mahesabu. Umeuza nini tokea umekaa hapa? Unanisikia vizuri? Sio unanitumbulia macho utasema kinyonga aliyekanyagwa hapo kwenye shingo. Utanipatia mahesabu. Umeuza nini? Katika hili duka kumebaki vitu vingapi? Niweze kupiga mahesabu nijue nimeibiwa shilingi ngapi uweze kulipa.
Mama Mangare anapiga. Hebu mwangalie jinsi anavyochochea moto. Yule si mtoto wake. Kama alimuokota. Mama Mangare. Ina maana Mama Mangare ananipenda mimi kuliko hata mtoto wake. Na mimi nampenda mwaya, nampenda sana. Nilimwambia lakini Jamila, nikamwambia atakuja kupigwa. Unaona sasa, amekuja kuzalilika dukani. Ni anapigwa. Mama Mangare, Mama Mangare. Mama Mangare ni kama Tyson mdogo hivi. Alibakiza kuruka samba sote pale. Angeruka na samba sote kidogo. Angempiga, angemtunyua, angetoka manundu manundu.
Nimeelewa sasa mama, ni kwa sababu gani umekuja hata bila kutoa taarifa. Ni kwa sababu tu ulikuwa unataka kuja kufanya kama vile umekuja kuvamia. Sawa, nitafanya hayo mahesabu unayoyataka, lakini tambua mama yangu, umenivunja moyo sana na umenikatisha tamaa. Sikudhani kama mama yangu anaweza kumthamini mtu wa nje kuliko mtoto wake aliyemzaa. Mimi ni mtoto wako tena wa pekee, lakini namna ambavyo mama yangu unavyonibeba ni kama vile mimi sio mtoto wako, ni kama vile ni mtoto hata sijui ni wa wapi.
Unachotakiwa kutambua Jamila, pesa haina undugu. Pesa haina undugu hata kidogo. Haina mtoto. Na ninavyokujua Jamila vizuri, wewe hufanyagi kazi ya bure. Kwa hiyo usije ukaniwekea vimacho vyako. Ni kweli namthamini Akida kwa sababu Akida amekuwa akinitafutia pesa. Hii duka si niliwahi kukupa wewe? Uliangusha duka yote mpaka nikapiga vibarua mgongo kidogo utoboke na huku nisaidia chocho. Wewe fanya mahesabu.
Mpenzi, yaani mbona unakuja kwa kuvizia sana siku hizi? Kuna kitu gani Robert? Robert, ina maana kama vile uniamini? Yaani namna ambavyo unavyokuja hapa nyumbani kwa kweli sielewi. Robert, mbona mimi ni mwaminifu sana? Yaani mimi kwa kufanya tukio moja tu ndio limekufanya yani usiweze kuniamini? Kwa kunikamata na message moja usiweze kuniamini kabisa? Kama ni huyo mwanaume mimi nilishaachana naye. Huna haja ya kuja kwa kunivizia. Tafadhali Robert.
Ni kwa nini hayo maneno yanakutoka? Yaani unajitandaza na kuzungumza vile unavyotaka. Huwezi kuona hata kwamba mpenzi wako amekumisi sasa amekuja kukusalimia. Unafikiri wakati wote mimi namwaza yule ngedere Justin? Ninakaa hapa na kumwaza. Sasa sikiliza nikwambie Miriam, na kwa sababu umekaa hapa umeamua kuyaongelea hapa nje, mimi nitamwaga kama ni yai nitalipasua katikati, wacha limwagike. Sitaki uende tena katika ile kampuni kufanya kazi. Wacha wamtafute HR mwingine ambaye atafanya kazi. Mimi nitakutafutia kazi sehemu nyingine uweze kufanya kazi.
Robert, ile kazi nimeitafuta kwa shida sana. Ni kazi ngumu sana kuweza kupata kazi sehemu nyingine. Tafadhali Robert, hebu achana na wewe huo wivu wako ambao hauna maana. Mimi nimeshakwambia hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yangu mimi na yule kijana. Hakuna kitu chochote. Sijui ni kwa sababu gani hutaki kuamini. Sijui unataka mimi nikuaminishe kiasi gani. Lakini hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea. Na hata kama kingekuwa kinaendelea, ungeshakijua. Sijui ni kwa sababu gani hutaki kuelewa. Mimi siwezi kuacha kazi yangu kwa sababu eti ya wivu wa ajabu ajabu. Hebu huo wivu wako weka pembeni bwana.
Sasa nasema hivi, kama Robert, si umekataa kuweza kunisikiliza mimi kama mpenzi wako ambaye nimekupangishia hata katika huu mjengo. Sasa sikiliza nikwambie, wewe msichana mdogo, usitake kunichezea mimi akili ukafikiri kwamba eti mimi unaninyonya pesa zangu. Ni hivi, kuanzia sasa hivi kodi hii itakapoisha utalipa wewe mwenyewe, na kama kuna kitu chochote unataka kununua utanunua wewe mwenyewe. Mimi sitotoa hata senti 5, hata dururu moja siwezi kutoa, na uweze kunielewa kwa hilo. Nimekuachilia uende na mambo yako na ukafanye kazi unapopataka, lakini pesa yangu mimi hutoiona.
Robert, tambua kwamba ile ni kazi yangu. Huwezi kufanya hivyo Robert. Unawezaje kufanya jambo kama hilo Robert? Sikiliza nikwambie mpenzi. Kiukweli mimi nakupenda. Nikuaminishe kwa kitu gani uweze kuniamini? Lakini uweze kunipa mimi niweze kuchagua kati ya kazi yangu na hii nyumba ulionipangishia na vitu unavyonipatia. Wewe ni mpenzi wangu na utabaki kuwa mpenzi wangu. Tafadhali mpenzi.
Tafadhali, naomba unielewe.
Endelea kutoa macho, utasema vile shabiki wa mpira aliyepigwa mabao mengi bila mwenyewe kujijua. Mimi nimeshamaliza, natoka na hutouona mguu wangu hapa mpaka utakapoacha kazi katika kile kiofisi.
Mama, leo hujatoka ndani kabisa, kuna nini? Usitaki kuniambia ni ule ugomvi wa wewe na kaka Robert bado unaendelea. Robert ni mtoto wako, hawezi kukuzidi kiasi hiki. Wewe unajua ni namna gani ya kuweza kumdhibiti Robert. Haina haja hata ya kukaa namna hiyo mama yangu. Mama, mimi nataka nitoke. Sasa wewe ukikaa kwa sampuli hiyo unanifanya niingie woga.
Ria ni mwanangu, kwa kweli najisikia vibaya. Lakini licha ya kujisikia vibaya, usiku mzima baba yako amekaa hapa akiwa anaongea. Baba yako yuko upande wa kaka yako Robert. Na unajua baba yako akikaa upande wa mtu hataki kabisa kuweza kunisikiliza haya maneno ninayomwambia. Baba yako ni kama ameshapitisha mahusiano ya Robert na huyo binti, na mimi sitaki iweze kuwa hivyo. Mwanangu, natamani kama baba yako angeweza kunielewa. Natamani angeelewa ni kitu gani ambacho ninachomaanisha. Yule msichana hafai kuingia katika familia yetu.
Yaani mami, dadi huwa ananisikitisha sana. Huwaga ana make decisions kwa kuumiza familia nzima. Huyu mwanamke sijui amempa nini dadi na kaka Robert. Yaani sielewi kabisa. Sijui kwa sababu gani hawaoni huyu mwanamke ana lengo tu la kuwatumia. Alafu dadi kweli kabisa anakubali kijana wake aweze kumuoa mtu ambaye anafanya kazi za ndani. Sasa atamtambulishaje kwa marafiki zake kwamba huyu ni alikuwa binti wangu wa kazi na sasa ni mke wa kijana wangu?
Mwanangu, hapa nilipo imebaki ni mimi kupigana vita na yule msichana asije akaingia katika maisha yetu. Hicho ndo kitu pekee kilichobakia. Lakini baba yako kwa kweli huko alikofikia sio sehemu nzuri. Alafu baba yako kabisa anafanya vitu ambavyo hata mtoto mdogo hawezi kufanya hivyo, na sijui ni kwa sababu gani anafanya hivyo. Nimeshajaribu kuongea naye lakini hataki kulielewa hilo.
Mami, acha kuwaza sana. Mimi nadhani hakuna kitu chochote kitakachotokea. Tutatafuta njia ya kuweza kuwazidi akili. Amka basi, toka huku kitandani. Ukikaa kwa kuwaza haimaanishi kwamba eti ndo utapata solution nzuri. Toka mami, twende ukapata kifungua kinywa. Nenda kakae garden, utapata akili mpya. Mimi natoka mara moja, nitarejea soon.
Yaani na wewe hata mara moja huwezi ukasema leo unashinda nyumbani. Rian, huna kazi, huna chochote, lakini kila siku ni hapo barabarani tu.
He, mami, ndo tuseme kwamba umenigeukia na mimi? Ah, mami, mimi na wewe sio maadui. Hapa tulikuwa tunamzungumzia kaka Robert.
Hata makande tu unaunguza. Sasa makande ni kitu cha kuunguza. Unajua nimeyanunua kwa gharama sana. Nimekuja tokea na tokea huko nasikia makande yanaungua. Yaani unashindwa kuyapika hata vizuri. Unajua we maimasa, wewe maimasa. Hey. Hey. Kweli nilipokutoa kwa baba yako angesema unakuja kuunguza hata makande, nisingeweza kukuoa hata kidogo. Kwa sababu huwezi kuunguza chakula. Hicho ulichokiunguza maanake ni kingi, chakuliwa siku 3.
Yaani we mwanaume uliyenioa nikaja nikapata shida nyumbani kwako, unakuja kuniambia habari za makande. Makande ni chakula, makande ni chakula. Yaani wakati wengine sisi wanakula chakula, sisi tunakula makapi. Halafu umekaa hapa unaniambia habari za chakula kwa sababu ya tumbo yako tu ndefu. Basi nenda kale na hayo yaliyoungua. Mimi nifanye nini sasa? Ndo yameshaungua, unataka nifanye nini? Nikabebe sufuria kichwani sasa, nianze kulipooza, nianze kusema sasa sijui nini kimepa. Hebu niache bwana.
Unajua madharau uliokuwa nayo wewe. Mtu anaweza akasema sasa ni watu nimemtoa kwenye kifamilia cha kitajiri kidogo. Kumbe familia ya kwenu, yani hapo unakula vizuri na nimekuja kukuweka katika kajumba kazuri. Kule kwa baba yako kule. Yaani nyumba unakaa unaangalia tobo linatokea, macho yanatokea nje. Alafu unataka kuleta jeuri. Maimasa wewe. Wacha kunidharau wewe. Na chakula ninachokupatia ukanenepa na ukawa na weusi mzuri namna hii. We mwanamke uwage na shukurani.
Nahisi Maliki kuna kitu ambacho unakitafuta. Mimi nadhani ungeenda tu kazini, kwa sababu hii asubuhi haitokuwa nzuri kwa upande wako. Makande nimeanza kuchochea tokea saa 10 usiku, alafu unataka kuniambia habari za makande, sijui kimepanda kimeshuka, eti chakula chakula.
Hicho ni chakula gani? Watu wanakula minyama huko. Mimi nimekaa hapa tena chochelea makate tokea saa 10 za usiku, alafu unaniambia mimi nakula chakula. Hebu nenda bwana. Mwanaume gani? Nenda katafute pesa huko bwana.
Yaani ukifungua tena huo mdomo kwa mara nyingine, hiyo ngumi umeiona ni ngumi jiwe, nitakukandika nayo mpaka uweze kukupona. Piga mwanao Akida huko aweze kukuletea hiyo hizo nyama kama anaweza. Nyama utazisikia kwa jirani.
Sijui pale tena niliteleza ndugu yangu. Nimeshapiga mahesabu jamani ya tarehe, lakini wapi? Mbona kama nasikia unyonge? Mbona kama sijisikii vizuri? Au mbegu ilidondoka ikashikamana na ya kwangu? Sasa tumboni kumeshaingia kitu. Mama nitamwambiaje? Sijui, lakini nasikia kizunguzungu chanikaba, chanibana kama nini. Na mama vile ajua kuongea atanisema. Sijui itakuwaje.